Yabaki moyoni mwako. Sasa wengine wanaamua kutumia nyumba hizi za ibada ili kuwasema viongozi wa siasa, watawala, na kubughudhi wanayoyafanya kupitia humu. Manake hapa katika mchakato wa hii mkataba wa bandari, wallahi yamesemwa mengi sana, Mungu awasamehe waliosema. Hayafai. Tunasema Mungu awasamehe kwa sababu binadamu maskini wamekosea, lakini pia wajue kama ikiwa kila mmoja afanye hivyo, hii nchi tutaipeleka siko, kwa sababu ikiwa serikali iwe inafanya mambo yake kwa shinikizo la dini fulani, na kama dini hiyo haitaki na serikali nayo ikome, hapo kusema kweli tutakwenda kubaya. Tuiache serikali yetu na vyombo vyake. Kuna bunge huko linatosha, kuna kila kitu kinachohitajika ili kuweza kuratibu mambo ya kimaendeleo katika nchi yetu. Mambo huko yamekamilika, wataalamu wapo, bunge lipo, bunge safi kabisa, bunge huru, bunge lenye demokrasia, mtu anasema chochote anachotaka kule ili mradi kila kinachohitajika na serikali katika kuratibu mambo kwa ajili ya kuletea maendeleo nchi yetu huko vimekamilika. Sisi watu wa dini kazi yetu kubariki na kuombea dua, sio kuitaka serikali tena wakati mwingine na kushawishi maandamano na kushawishi hivi wananchi wagome, tena tunawashawishi msikitini au katika nyumba zingine za ibada. Hayo ni makosa. Kwa sababu ya nini? Dini zilizopo hapa itikadi yake sio moja. Kila watu wa dini wana itikadi tofauti na dini nyingine. Sasa nikikuona wewe ndio umejitia umbele umbele, mimi nitakuwa sikubali, kwa sababu itabidi mambo yafanyike kwa namna unavyotaka wewe, mimi nitaumia. Mambo yote katika nchi hii yafanyike kama inavyotaka serikali na inavyoona serikali, hiyo ndio sawa. Mambo katika nchi hii yafanyike kama inavyoona serikali na inavyotaka serikali, kwa sababu serikali ina wawakilishi wetu wanaoaminika. Watafanya yale yote ambayo sisi tunayatarajia kuwa yatatuletea maendeleo na tutaishi kwa manufaa na tutanufaika. Mkataba wa bandari utatufaa na tutanufaika, nchi itanufaika na mtu mmoja mmoja atanufaika, lakini tutagawana keki ya nchi yetu wote tule sawa. Wengine hawapendi keki ya nchi kula sawa, atakaye azidi. Sasa ile kutaka wewe uzidi, wewe nani? Wewe na wenzio wote ni wananchi wa Tanzania. Keki iliyopo tule sote kwa usawa. Ukiwa wewe una mambo yako hapo bandarini, sasa itabidi kila mmoja na dini yake atengeneze mambo yake bandarini, alafu apitishe mizigo yake bila ya kulipa kodi na ovyo ovyo. Nchi inapata hasara. Matokeo yake serikali itashindwa kufanya yale ya kuwafanyia wananchi wake kimaendeleo. Kwa hiyo tunatoa wito kwamba sio tatizo kupishana mawazo, Lakini tatizo kulazimisha mawazo yako, unawalazimisha watu hata sivyo ndivyo wakukubali mawazo yako. Kuwa na mawazo tofauti, lakini pia mawazo yako yaelezee kwa adabu na hishma, kwa sababu unaowaelezea ni watu wanastahiki hishma. Usieleze kama unaeleza watu ambao vikaragosi tu hivi. Hapana, kuna rais katika nchi hii, kuna waziri mkuu katika nchi hii, kuna makamu wa rais, kuna bunge, kuna mahakama, kuna kila kitu ambacho kinachojenga dola, na vyote hivyo vimekamilika na vinafanya kazi yake vizuri sana. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kwa sababu ndio naongea nao, tuko msikitini, nyumba za ibada, cha kukipa kipaumbele ni ibada. Mimi mkinisikia naanza kupiga debe ya sehemu fulani wazi wazi hivi, mnabidi mniambie tu kwamba tumekuja kumwabudu Mungu. Msije mkawa waumini ambao Mtume amewakataa. Mtume amesema hivi, la yakun ahadukum immaa, asije akawa mmoja wenu ndio ndio. Utakiwe uwe ndio ndio, manake hata kwa imamu wako usiwe ndio ndio. La, walakin watinu anfusakum, lakini kuweni na msimamo. Ikiwa la haki utamfata, ikiwa la batil unamwambia Mr. Imam nisamee. Usimfate kiongozi wako wa dini hata katika batil, usimfate. Mtume amesema la ta'ata limakhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii kiumbe yoyote katika wakati unamuasi aliyekuumba, na kujishughulisha na mambo mengine ya dunia ya siasa humu huko ni kumuasi Mungu. Misikiti ni sehemu ya dhikri, ni sehemu ya kusoma Qur'ani, kwa ujumla ni sehemu ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Amurukum wa iyaya bima amarakum Allahu min ta'atihi fa'ati'uhu wa anhaakum wa iyaya bima naha Allahu anhu min ma'siyatihi fala ta'suhu wa arju li wa lakum min thawabihi fas'aluhu wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.